Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni wakati mwingine tena, kipindi cha afya, afya ya kimwili kwa njia ya maandiko, kwa njia ya neno la Mungu. Jua haki yako, jua namna ya kumwomba Mungu unapokwenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa unapokwenda mbele za Mungu lazima uwe na neno la kusimamia. Leo nitakupa maandiko kadha wa kadha, ili unapokwenda kuomba afya yako mbele za Mungu ujue unasimamia wapi, kwa maana Mungu akuangalii wewe, bali analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Nitasoma kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Manake hili ni andiko kilichukua kama jinsi lilivyo, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 26, 43:26, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ani uzima ni haki yako. Kumbuka ni kipindi cha afya ya kiroho, nafsi na mwili. Unikumbushe na tukutane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ani wewe kuwa mzima ni haki yako. Ila shetani kwa sababu ni baba wa uongo, ni mwizi, ni muuaji. Tasoma kitabu cha Yohana 10, Yohana 10 mstari kuanzia wa 10. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Leo afya yako imeharibiwa, unaona tu ni jambo la kawaida. Mimi ninakukumbusha kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, na kuletea lile ambalo Mungu amesema kutoka kwenye Biblia takatifu, kutoka kwenye neno takatifu. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu Kristo yeye amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tasoma kitabu cha Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3. Zaburi 103 mstari kuanzia wa 3. Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ani anakusamea maovu yote na anakuponya magonjwa yote. Haijalishi ni gonjwa lipi. Ni wewe tu namna kubeba lile andiko jinsi lilivyo na kusogea mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kumwambia Baba, kumbuka, kumbuka, ulipigwa, ulichubuliwa. Ulizokajiuliza, mimi mtu wa Mungu ninaumwa kichwa, nitabeba andiko gani? Yesu Kristo alitoa taji ya miba kwa ajili ya ukombozi wa vichwa vyetu. Ulizokajiuliza, mimi tumbo linanisumbua, tumbo linaniuma, nitatumia andiko gani? Aliposikia njaa, wakampa uchungu kwa chakula chake. Aliposikia kiu, wakampa siki kwa maji yake, ili sisi vitu vyetu vya ndani visiharibike. Ulizo ukasema, mimi miguu yangu inauma, nitatumia andiko gani? Alipigiliwa misumari miguuni kwa ajili ya ukombozi wa miguu yako na miguu yangu. Kila kitu, kila pigo la Bwana Yesu lina maana kwenye maisha yetu. Kwa nini alichapwa viboko 39? Ni kwa ajili ya ukombozi wa mgongo na viuno. Wewe unaumwa kiuno, unaumwa mgongo, ile damu ya Yesu Kristo iliyotoka mgongoni mwake alipopigwa ile mijeledi, aliumizwa vibaya kwa ajili ya mgongo wako. Haleluya. Jua namna kubeba andiko na kwenda mbele za Mungu, kwa sababu shetani ni mshtaki, shetani ni muongo, shetani ni mwizi. Zaburi 143.
Zaburi 143 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ee Bwana, usikie sala yangu, usikilize dua zangu. Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Wala usinihukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Mstari wa tatu. Maana adui yangu ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu. Ni kweli kabisa, uzima wako upo chini, umeporomoka, yaani umefilisika kiafya. Afya yako inakongoloka kile topo leo. Unajiuliza umekuaje? Ukienda hospitalini huoni ugonjwa. Nasema hivi ndugu, chukua hatua ya kuja kwa mtu wa Mungu. Ndugu, chukua hatua ya kupiga simu kwa mtu wa Mungu. Namba ni 0759 07 40 49. Narudia tena 0759 07 40 49. Hiyo ni ya Voda. Ya Tigo ni 07 10 50 48 52. Lakini wakati unanitazama hapa, unanisikia, lazima ujue haki yako unapokwenda mbele za Mungu. Nenda na hoja. Usiende tu na maneno, nenda na neno. Kwa maana Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Mpendwa, mwana wa Mungu, nakupenda sana. Nakupenda sana. Na ukumbuke kabisa, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee. Safari yetu sisi sote ni moja, tunaelekea mbinguni. Upendo Nkone akaimba, Mika akasema, Mika, kitabu cha Mika akasema, usifurahi juu yangu, niangukapo mimi nitainuka tena. Ni kweli afya yako leo imekongoloka, umeisha. Mpaka unajiuliza, ukienda hospitalini hauoni ugonjwa, shida ni nini? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unaamini tu, unaichota damu ya Yesu ile, unajipaka. Unachota damu ya Yesu, unajipaka. Unachota damu ya Yesu, unakunywa. Unachota damu ya Yesu, unaoga. Unasema haya maji ninageuza kuwa damu ya Yesu. Maana aligeuza maji yakawa damu. Unageuza kuwa damu ya Yesu Kristo yale maji, unaoga. Haleluya. Maana adui yangu ameifuatia nafsi yangu, ametupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Usiogope, lipo tumaini jipya tena. Ni kipindi cha afya. Mungu akupe afya ya kiroho, Mungu Eliya akupe afya ya kimwili. Mungu Eliya akupe afya ya kiroho, Mungu Eliya akupe afya ya kimwili. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Usiende mbele za Mungu na maneno, nenda mbele za Mungu na neno la Mungu. Tasoma kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 4 mstari nitaanzia 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Vitu vyote, haijalishi ni vidudu vimeingia ndani ya damu yako, wewe ni wa thamani kuliko hiyo vidudu. Haijalishi ni kansa imeingia ndani ya mwili wako, haijalishi ni HIV imeingia ndani ya mwili wako, Kristo Yesu anaweza. Usiogope, tumaini Mungu. Hacha kuangalia mazingira. Mungu ni baba yako, Mungu ni msaada wako. Akupe afya, akupe afya njema, akupe afya njema. Pokea afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninamsogeza msikilizaji huyu anayenitazama mikononi mwako, e Bwana. Ninaomba ukamponye roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Yesu Kristo, wewe umesema katika neno lako, upendezeshi na kifo cha mwenye dhambi. Na zaidi Mungu umesema hatutakufa bali tutaishi. Maana lengo la magonjwa ni kutuangamiza, lengo la magonjwa ni kutuaibisha. Lakini Yesu Kristo ambaye ulikubali kubeba aibu, ambaye ulikubali kubeba laana, ambaye ulikubali kubeba magonjwa, ukasema yote yamekwisha. Wewe Yesu Kristo ni mwaminifu.
Na kwa kuwa Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, sisi Baba tunasogea kwako, mioyo yetu iwazi mbele zako e Mungu. Msikilizaji huyu, mtazamaji huyu, ninaomba ukamponye, ukamtetee, ukamshindie katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa Eliya akubariki.